Yes, mtazamaji wa Kisiki Media kokote pale ulipo, ni matumaini yangu uko poa kweli kweli. Karibu na wakati huu unakuwa nami mwana high quality ambaye nahakikisha na kuletea yale yote ya kiburudani ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi katika mitandao mbalimbali. Kubwa zaidi bwana ni kuhusiana na mzazi mwenzie na msanii wa mziki hapa nchini kwetu Tanzania Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye amefanikiwa kupata naye watoto wawili, mtoto wake wa kwanza Latifa pamoja na mtoto wake wa pili Nillan. Sasa kupitia katika ukurasa rasmi wa Zari the Boss Lady, yeye aliweza kushare picha na mashabiki zake kwamba weekend hii alikuwa katika mji mtakatifu wa Maka. Zari aliweza kuandika Ijumaa Karim kwa wa vipenzi vyangu vyote na Ijumaa hii Karim na Ilia nikiwa Maka, huku akiwa ameonekana katika mavazi ya kujistiri na mavazi yenye stara, kwa sababu katika mji mtakatifu wa Maka ni mji ambao waumini wengi wa dini ya Kiislamu wanakuwa wanatamani kwenda kufika huko katika mji huo mtakatifu. Na Zari sio mara ya kwanza kufika katika mji huo mtakatifu wa Maka, alishawahi kufanya hivyo pindi alipokuwa na mume wake Shakibi, raia mwenzie wa Uganda, waliweza kufika tena katika mji huo mtakatifu wa Maka na kwenda kufanya zile ibada. Na safari hii Zari ameweza kuonekana yeye akiwa peke yake katika mji huo mtakatifu wa Maka. Hivyo sasa baada ya Zari kupachika picha hizo hapo, kuna baadhi ya comment zikawa nyingi kweli kweli. Wengi walikuwa wanauliza, je, Zari ameweza kubadilisha dini na kuwa Muislamu? Kubwa zaidi bwana, Zari yeye ni Muislamu kwa kuzaliwa, kwa sababu anaitwa Zarina Hassan na amefunga ndoa za Kiislamu. Lakini watu wakawa wanashangaa, wanauliza, mara ya kwanza Zari alikuwa na marehemu mumewe Ivan Doni na waliweza kujaliwa kupata watoto watatu wa kiume. Watoto wote hao watatu wa kiume dini yao ni Wakristo, lakini mama yao ni Muislamu. Na inafahamika hivi karibuni Zari the Boss Lady aliweza kufunga ndoa na mumewe Shakibi, ndoa ya Kiislamu kabisa ambayo inafahamika kwa Mika. Ni ndoa ya Kiislamu na Zari aliweza kufunga ndoa hiyo. Sasa wadau wakawa wanasema mashallah mashallah, watu wengi walikuwa wanampongeza Zari kwa kitendo hicho cha kwenda katika mji huo mtakatifu wa Maka, na wengine wakasema dua zako moja kwa moja zitakubaliwa kutokana na kwenda kuhiji kule Maka. Lakini pengine walioendelea kumpongeza wakaambia mashallah Zari, umefanya jambo zuri, umefanya jambo jema, kila la heri. Wengine wanasema Zari umependeza sana Uislamu au mkatai mtu. Wengine wanasema kwani Zari, mbona mimi sielewi umebadilisha dini? Manake sijaelewa, kwani wewe ulikuwa ni Mkristo? Bali Zari hapana, Zari ni Muislamu, lakini alifanikiwa kuzaa na Mkristo watoto wake wapatao watatu. Endelea kubaki na Kisiki Media kwa habari kemkem za kiburudani ambazo zinaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Je, ndoa ya Zari na Shakibi bado inaendelea baada ya zengwe mbili tatu kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Zari na Diamond Platnumz, ambapo Diamond alipoenda kuwaona watoto wake? Endelea kubaki na Kisiki Media, taarifa zote utazipata hapa hapa. Mimi ni Mwana.